Bana, kumekuwa kuna story juu ya Romy Jones kumwomba mdogo wake Diamond Platnumz asimamie wasanii kwa sababu wanamkejeli, wanamkebehi, lakini pia wanamtukana pale tu ambapo anakuwa amefanikiwa na kuamua kutoka kwenye lebo ambayo inawasimamia. Sasa Diamond Platnumz ameenda na kureply ile post ya Romy Jones kwa kuandika kwamba hivi sasa ndio nimegundua kwa nini watu kama kina Wizkid, Davido na kadhalika waliamua kufocus na nafasi zao na sio kupoteza nguvu, umaarufu, pesa na muda wao kusaidia wasanii chipkizi waliowasign. Hii industry haina shukrani, but usumie, hii nchi ni yetu na ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaendelea kunyanyua vijana toka mtaani ili nao wajikomboe kimaisha. So Diamond Platnumz ameonekana of course kwenda sawa tu na kile ambacho Romy Jones amekiongea, au sio bwana? Ili kumaanisha kwamba yeye bado hana kinyongo kuhusiana na Harmonize kutoka, lakini pia Rayvanny hata kama pia anatukanwa huko mitaani na vitu vingine kama hivyo, yeye kwake ni fresh, kwa sababu anachokifanya ni kuhakikisha kwamba vijana wanapatiwa nafasi ili wajikwamue kimaisha na wakasaidie familia zao pia. So una comment gani juu ya hili? On Instagram ni abby1media, lakini pia usahau kusubscribe, share, like, drop your comment kuhusiana na kauli ambayo ameitoa Diamond kwa ni kujibu kile ambacho kakake Romy Jones alikisema. On Instagram pia ni petit_tz. Check na mimi kweli, tuendelee kwenda sawa bin sawia. Thank you for your time, babe.